Ni matumaini yangu kuwa umewahi kusikia jina la Traore. Jina kamili la mwamba huyu anaitwa Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso aliyeingia madarakani baada ya kuwa mapinduzi ya kijeshi na kumpindua rais aliyekuwa madarakani Luteni Kanali Paul Henri Damiba mnamo Septemba 30, 2022. Traore anatajwa kuwa rais mwenye umri mdogo duniani akiwa na umri wa miaka 34. Nikualike uwe nami Yona Nekius Paul wa Ayopa TV kukuletea simulizi ya historia ya maisha ya rais huyu kutoka utotoni hadi anakuwa rais. Kapteni Traore alizaliwa mwaka 1988 na alianza elimu yake huko Bonduki, mji wa jimbo la magharibi la Mahoni. Kisha akahamia jiji la pili la nchi hiyo, Bobo Dioulasso, kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alieleza kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslim Pupils and Student of Burkina AEEMB kisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga chuo cha Joseph Ki-Zerbo katika mji mkuu wa Ouagadougou, ambapo alihitimu kwa heshima elimu ya juu ya jiolojia, kisha akafunzwa katika chuo cha Georges Namoano katika mji wa kusini wakati wa Po. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupata cheo cha kwanza. Miaka miwili baadaye alichukua mafunzo ya upigaji risasi lakini pia na ulengaji wa shabaha nchini Morocco. Kisha alihamishwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa kati wa kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa Luteni mwaka 2014. Traore ambaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani na Umoja wa Mataifa nchini Mali unaojulikana kwa ufupi kwa lugha ya Kifaransa kuwa MINUSMA. Inasemekana kuwa alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa kukabiliana na shambulio tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu kaskazini mwa Aprili 2018. Mnamo 2019, Traore alishiriki katika operesheni ya kijeshi iliyopewa jina la Otapaon mashariki mwa Burkina Faso iliyosababisha utulivu wa miezi 7. Pia alihudumu katika kikosi cha Maloki kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki katika operesheni kadhaa kaskazini. Mnamo 2020 alipandishwa cheo na kuwa captain, ambapo Machi 2020 akawa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kwaya nchini humo. Baadaye Septemba 2022 akashiriki katika mapinduzi ya kumtoa madarakani Luteni Kanali Paul Henri Damiba na kumfanya awe rais wa mpito hadi Januari 2029. Akifanya mahojiano na moja ya vyombo vya habari Oktoba 2, 2022, Kapteni Traore aliwahi kusema, nikimnukuu: "Makubaliano yetu kwa pamoja yamesaitiwa na kiongozi wetu kwa jina la Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Kuzorota kwa hali ya usalama, hali inayotufanya kuchukua hatua, imetupiliwa mbali kutokana na za kisiasa." Mwisho wa nukuu. Alisema hayo Septemba 30, 2022 katika kituo cha habari cha serikali RTB TV. Lakini pia akiongea na idhaa ya VOA ya Ufaransa Oktoba 2, 2022 aliwahi kusema, nikimnukuu: "Sikuamua kuchukua madaraka, nilichaguliwa. Ni hali ambayo imekuwa ikitokota kwa wiki 3 sasa. Nilikaa kwa takriban wiki moja mjini Ouagadougou nikijadiliana naye, lakini hakuna iliyojili na raia wanaona mkono anaochukua kisiasa. Tulipendekeza suluhu chungu nzima na nikaelewa mwishoni tunachezea siasa baada ya kile kilichotuleta." Mwisho wa nukuu. Lakini pia akiongea na chombo cha habari cha France 2024 aliwahi kusema, nikimnukuu: "Najua kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia moja kwa moja masuala yetu ya ndani iwapo tuna washirika wengine wanaoweza kutuunga mkono, sio Urusi. Wamarekani ni washiriki wetu, lakini pia tunaweza kushirikiana na Urusi. Hivyo basi si kuhusu Ufaransa au tatizo la Urusi na Wena." Mwisho wa nukuu. Katika upande mwingine zaidi, akitambua kuwa yeye umri wake ni mdogo, aliwahi kuongea na chombo cha habari Oktoba 2, 2022 akizungumza na maafisa wa wizara mbalimbali akasema, nikimnukuu: "Najua mimi na umri mdogo sana zaidi ya wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea, lakini hatukuwa na chaguo. Kwa siku chache zilizopita tumesumbua usingizi wenu, tumesumbua usingizi wa wakazi wa Ouaga kwa milio ya risasi. Hatukutaka hicho kilichofanyika, lakini haya ndo maisha. Katika kipindi cha miezi 3 ijayo lazima tufanye kile ambacho kilipaswa kifanyike katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. Kila kitu ni dharura." Katika upande mwingine, watu wa nchi ya Burkina Faso lakini pia na waandishi wa habari wanalipokeaje swala hili? Gazeti la Ufaransa la Jeune Afrique lilisema Septemba 30, 2022 ni miongoni mwa afisa wenye umri mdogo wa jeshi ambao walihusika katika mapinduzi ya Rais Roch Marc Christian Kabore na kumweka uongozini Damiba, lakini hivi sasa amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya mpito. Katika upande mwingine, tovuti ya binafsi inayomilikiwa na serikali wakati wa sera ilisema Septemba 30, 2022 Ibrahim Traore amechukua uongozi wa nchi kama Thomas Sankara fulani, ana umri wa miaka 34 kama yeye baada ya mapinduzi ya kijeshi. Je, ipi hatima ya Burkina Faso? Chanzo kimoja ambacho hakikutajwa katika redio ya Burkina Faso ya Omega kilisema Oktoba 1, 2022 Traore yuko karibu na wanajeshi wenzake na ni jasiri, hangeweza kuendelea bila kujiondoa.
Kwa ufupi, haya ndo maisha ya Traore, kijana mkakamavu, shupavu na kapteni wa jeshi, rais wa mpito wa Burkina Faso hadi Januari 2029. Kutoka katika kuiandaa na kuisimulia makala hii, ulikuwa nami Yona Anekius Paul wa Ayopa TV. Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare Ayopa TV YouTube.